Na mgomo wa wauguzi unaendelea katika kaunti ya Uasin Gishu, na sasa waziri wa afya kaunti hiyo Dr. Evelyn Rotich ametoa makataa kwa wauguzi hao kurejea kazini, la sivyo wafutwe kazi mara moja. Wauguzi nao wanasisitiza kwamba hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa. Kupata kujua mengi kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti hiyo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu John Wanyama. Wanyama, pengine utueleze kwa hivi sasa hali ikoje na wagonjwa ambao wanazuru hospitali mbalimbali hali yao iko namna gani, wanapata huduma za afya kivipi, na pengine ni kipi ambacho kinatarajiwa katika siku zinazokuja?
Mwanahamisi, hapo awali tulipokuwa tumezungumza na waziri wa afya katika kaunti hii Daktari Evelyn Rotich, ambaye alidokeza kwamba katika hospitali zile ambao wanafika katika hospitali zile za kaunti wanapewa matibabu ya dharura pekee, kwani kulingana nao kufikia sasa wauguzi wote hawajaweza kurejea kazini. Kwa hivyo kulingana naye kuna shughuli ya matibabu inaendelea katika hospitali hizo, lakini ako hapa na mimi pamoja na uongozi wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Daktari, habari ya mchana, asante sana kwa kujiunga nasi katika taarifa zetu za saa 7. Hali ikoje katika kaunti ya Uasin Gishu licha ya kwamba mgomo huu upo na makataa ambayo umetoa kwamba wasiporejea kazini basi mishahara yao itasimamishwa, waandike wengine wapya?
Asante sana Wanyama. Kama tuliposema hapo awali, services za dharura zinapeanwa katika hospitali zetu zote Uasin Gishu, na tunasema asante kwa wauguzi ambao wamejitolea kupeana hizo services. Lakini kama tuliposema hapo awali, kuna wachache ambao bado hawajakuja kazini na wana incite wengine wakiwaambia wasiendelee kupeana services. Vile tumesema, kama county government, most matakwa yao yote tumeya meet. Kama barakoa wanasema wanataka, tunawapatia barakoa. PPEs wako nazo sufficiently. Maneno ya promotions iko underway, na His Excellency the Governor amesema mwenyewe na ameset aside funds za kupromote staff. Ukiona matakwa actually yote ambao wauguzi na clinical officers wame request zimekuwa considered. Sasa ndio tunapeana ilani kwa wale ambao hawataki kurudi kazini kuwa wabaki nyumbani na hawatapata salary, mshahara wa hii mwezi wa Januari. Tumeweka mikakati na tunajua ni wangapi wanakuja kazini na wangapi hawakuji na wenye wana incite wengine. Now we are taking serious actions on those who are not reporting and those who are inciting others. Lakini tunasema asante kwa wale ambao wamejitokezea. Unajua, without a chance ya dialogue haitasaidia. Tume dialogue, tumeketi, tumeona matakwa yao na tumeona ni genuine na tumekubaliana na tukiongozwa na governor amesema kweli tuta meet most of their demands. Na kama sasa hawataki kupea chance, opportunity kuona hizo vitu zikikuwa implemented, tuna take action. Sasa tunasema kuna watu wengi hapo nje wenye wanahitaji kazi na wako ready kukuja, na wenye wamekataa kurudi kazini tutawasimamisha kazini na tutaweka advert na tuwa replace immediately.
Daktari, pengine hali ikoje katika kaunti ya Uasin Gishu kulingana na mgomo huu? Wewe ni daktari, pengine unaona kuna suluhu ya kudumu kuhakikisha kwamba hakuna migomo ambayo itashuhudiwa tena hasa mwaka huu?
Ndio nimekueleza Wanyama kuwa tumeangalia matakwa yao na mengi ambayo wanaongelea tumemita za county government. Ukiona kama wanasema maneno ya health ya COVID-19 cover, wote ambao wameathirika tumeweza kuwasupport. Tumetenga facility ya Kamalel ya staff specifically. Vile tuliona sasa staff wetu wamekuwa infected wengi, tukaamua wacha tuweke one facility ikuwe purely for staff. Medical cover pia imekuwa enhanced. Sasa really hakuna reason tuseme ati wamekataa. Ni sasa tu ni kugaidi bure, wenye wanakataa ni kugaidi kwa sababu matakwa yao yote yamekuwa met. Ndio.
Naam, Mwanahamisi, vile unasikia ni kwamba Hawa ni usimamizi wote ambao wamekutana hapa, usimamizi wa kaunti hasa katika sekta ya afya, ambao wamekutana leo kufanya uamuzi ama maamuzi ambayo wanasema kwamba wamefanya hii leo huenda yakaathiri wale ambao wamekataa kurejea kazini, na hivyo basi hawatakuwa na budi ila kuwasimamisha mishahara yao na kuhakikisha kwamba wanaenda nyumbani, kwani cha msingi kulingana na waziri na usimamizi wake wote wanasema wanataka huduma ya afya kwa Wakenya na hawataki Wakenya kuhangaika. Kwa hivyo tuko hapa, tutajua hapo, tutawajuzeni hapo baadaye ni kina nani wamesimamishwa, ni wangapi na mbona hawajafika kazini, licha ya kwamba serikali ya kaunti ya Uasin Gishu inadai imetekeleza matakwa mengi ambayo pia walihitaji. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio Mwanahamisi.